Niseme kwamba baba yangu mpendwa Bija pamoja na mama, asante kwa kuwa kielelezo cha kimungu cha upendo wa kile tunachotarajia kuendelea kujifunza kutoka kwa Mungu, licha ya kuwa sote ambao tuko hapa duniani yawezekana kabisa ya kwamba siku zetu za kuondoka zipo, zinaeleweka huko. Tunajua hakuna mfano mwingine mkamilifu ambao tunao kama vile Mungu mwenyewe alivyotupa wewe. Wewe umekuwa mfano mzuri sana kwangu. Uwajibikaji na majukumu yote uliopewa na Baba yetu wa mbinguni ambaye ndiye chanzo cha yote, ulioyafanya kwa moyo wa bidii, kwa mtiririko kama mlezi wa baraka, ukiyafanya kielelezo maisha yako na familia yako ambayo Mungu mwenyewe alikupa. Mimi nimejifunza mengi kutoka kwako na niliona sababu ya kukuhitaji siku ya leo katikati yetu. Asante kwa kuwa hapo ulipo kwa ajili yetu, ukitushauri, ukituombea, ukishiriki au kushirikisha ujumbe wa kutia moyo ambao Mungu amekupa katika nyakati zote. Tunaweza kusema tu kwamba wewe kwa kuwa na aina ya baba wa kiroho katika maisha yetu na katika kanisa letu, umekuwa wa manufaa sana. Ninataka kumsihi na kumwomba Mungu wetu wa mbinguni aendelee kukufunulia zaidi kile utakachotulisha leo, hata kama ni kwa muda mfupi. Niruhusu nimshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa upendo na utunzaji tangu uliponiruhusu nikatoka na barua yako ya wito kama mwinjilisti. Ulinitia mafuta mapya kwa kuvunja chupa ya mafuta na kuyamimina juu yangu, juu ya mke wangu ambaye mpaka sasa nimekuwa naye, ningali naye, na juu ya mwanangu Daudi, mtoto wetu wa kwanza ambaye amepitia katika mateso makuu sana tangu tulipotoka kwako. Baba, tuliamua kumshukuru Mungu kwa mabaya na mazito tuliyopitia katika huduma. Hata hivyo hatujajuta. Nataka kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa kuwa baba yangu wa kiroho. Umenifariji kila wakati na kunikumbusha kumtumikia Bwana wakati kila kitu kinaonekana kutofanya vizuri katika utendaji wangu. Ulinishauri. Maombi yako yanakuwa mikononi ninapohitaji msaada kila wakati. Umekuwa karibu sana na sisi, hata kama utumishi wangu umekuwa pengine wa kutiliwa mashaka na kutukanwa, lakini wewe umenitia moyo kama mtumishi wa Mungu tangu nilipotoka mkononi mwako. Mola ni mwema, akujaze hekima na maarifa anapokutumia kutubariki sisi daima kama watoto wako. Asante sana na Mungu akubariki. Kwa upendo wa Mungu, naomba kuchukua nafasi hii kukutakia kila laheri na asante kwa kuwa kiongozi wangu wa kiroho. Nikaendelea kushukuru na nitaendelea kukushukuru kwa upendo tunaoshiriki hadi sasa. Naomba Mungu aendelee kukubariki zaidi ya mwanzo pale tulipoanza. Hatuna namna ya kukushukuru. Nimeguswa leo na rehema ya Mungu kusema kwamba Mungu ametuwezesha kukutana. Asante Baba Askofu kwa kuwa baba yangu wa kiroho, unanitia moyo kila wakati. Maneno yako ya kutia moyo Na ushauri mzuri umekuwa ukitutia moyo kwa namna hiyo. Leo kwa mara ya kwanza, hata kama muda ni mfupi, Baba, nilitoka mkononi mwako, wajua moyo wangu ya kumtumikia Bwana. Mafuta yale uliyoweka juu yangu hayakuniruhusu niende pembeni, nimetembea nayo, na hii ndiyo kazi niliyoifanya kwa majira hayo, iwe ni ndogo iwe ni kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana baba, karibu.
Piga makofi. Amen, amen. Ongeza makofi wakati baba anasongea madhabahuni. Piga makofi mengi na vigelegele. Ongeza tu makofi mengi. Amen. Amen. Endeleza tu makofi. Ongeza makofi mengi. Amen. Baba Askofu, karibu. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Na kwa kweli ni siku njema. Siku ya leo sio siku ya kawaida kama tunavyozoelea.
Ndio.
Nafikiri kutakuwa na utofauti kidogo. Na lazima tuiheshimu siku hii ya leo, maana haipatikani hivi hivi mpaka Mungu anapofungua milango yake.
Amen.
Na shukuru sana mwanangu, kwa kweli haya ni machozi ya upendo, sio machozi ya kukasirika.
Ndio.
Nafikiri unaona kwenye upishi wa vyakula, ukipika ugali, ugali huwa unatoa moshi.
Ndio.
Sasa huo moshi hauna athari sana ukiutazama, hata kama utautazama kwa nguvu zote hauwezi kukuathiri, tofauti na ule moshi wa kuni. Sasa huu ulikuwa ni moshi wa upendo.
Ndio.
Ukiona machozi namna hiyo,
Amen. Ongeza makofi mengi.
inaonyesha kwamba kijana huyu, mimi naita kijana, sio nyinyi, mimi.
Ndio.
Kijana huyu alikuwa amedhamiria kabisa kwa kunipokea yeye na mke wake.
Amina.
Kabla sijasema kitu chochote, na leo nafikiri sitaki nihubiri, nataka tu niseme maneno tu fulani machache ya nguvu, na kuna siku nyingine nitakuja kuhubiri.
Amina.
Bwana asifiwe. Sio kila kitu kinakwenda tu na kwenda nacho chote. Kuna mengine unayaona yalivyokaa na baraka ilivyo, na wewe unapunguza mambo, alafu unakuwa vizuri. Labda kabla nitapenda, kwa kuwa nimefuatana na mke wangu, na ni heshima kubwa kufuatana na mke wangu
Ndio.
kwa mara ya kwanza tukiwa katika hali hii, nimepata neema ya kufuatana na mke wangu, na huyu ni mwanzilishi wa huduma yangu. Wakati naanza huduma, yeye tulikuwa naye pamoja mpaka kufikia leo hii. Tuna miaka kama 50 na kitu tunahubiri.
Ndio.
Sasa ni heshima kubwa niweze kumwalika kwanza yeye aje aseme kidogo kidogo tu. Akisema kwa kirefu sana tunaweza tukafika jioni, lakini nitamuomba tu aseme kidogo na mimi niseme kidogo, mengine tuachie Mungu. Karibu sana, karibu sana.
Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa mama askofu. Wowo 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 wowo.
Amina.
Inaonyesha heshima kubwa sana kwetu, na hata watu wa njiani walikuwa wanashangaa hapa leo kuna nini.
Ndio.
Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu alikuwa amependa leo tuweko mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina, amina.
Namshukuru Mungu kupitia kwa kanisa hili, na bado mnaendelea, na siku nyingi sijaja mahali hapa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnaendelea kumtukuza Mungu na kumsifu Mungu, na kanisa hili linazidi kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kumkuta Mama Urasto anaendelea na huduma. Na pia namshukuru Mungu kumkuta Neema naye anaendelea na huduma.
Amina, amina, amina mama. Amina.
Mwendelea kumtumikia Mungu kwa wakati mlionao, kwa karama zile Mungu alizowapa pamoja na wengine.
Ndio. Ndio.
Na pia namshukuru Mungu, simuoni Esther hapa, nasikia amefiwa, na Esther ni mfia dini wa kanisa hili.
Amina.
Tangia waanze huduma hii, Esther hajawahi kuteteleka pamoja na mambo mazito ambayo alikuwa anayapata. Sijamwona Esther anakimbia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi namuita kwamba ni mfia dini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amina.
Wakina mama ni jeshi wakina mama ni jeshi.
Kubwa. Jeshi kubwa.
Namshukuru Mungu sana kwa kuwakuta wakina mama mnaendelea na ibada ya wakina mama kwa siku ya leo, na Mungu awatie nguvu, muendelee kumtumikia Mungu. Namshukuru Mungu hata kumkuta Mama Onyancha yuko mahali hapa anamtumikia Mungu.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya kijana wetu Dao ambaye ametukaribisha ili tuwepo mahali hapa kwa siku ya leo. Kuna matukio kubwa ambayo ameyafanya kwetu, ili aliona kwamba wazazi wangu leo wawepo hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mnavyomwona huyo Askofu Dao ameanza huduma akiwa bado kijana mdogo. Tulianza naye pale shuleni pale nani Nyasho. Yeye alikuwa mwalimu, alikuwa anafundisha kule nani Nyegina. Lakini tulipoanza kusali naye pale, aliamua kutupata, akasema kwamba, akamwambia baba yake, baba, mimi nataka niache walimu, nataka nimtumikie Mungu, najisikia wito wa kumtumikia Mungu. Lakini baba yake akamwambia kwamba lakini utakiwa kuacha walimu haraka haraka, unaweza ukashindwa kazi ya Mungu ukaanza tena kuyumbayumba. Na wakati huo alikuwa hajamuoa mke wake, alikuwa bado yuko peke yake. Tuliendelea naye hapo Nyasho, aliendelea kutumika kama mwinjilisti. Lakini baadaye baba yake alimuomba, baba, na mimi ni sasa nimeamua kuwa na mji wangu, ila mimi niwe na mji nijitegemee. Lakini baba yake akamwambia, ni sawa kijana wangu, na kwa kuwa umeamua kuwa na mji, ni sawa sana kuwa na mji, kwa kuwa umejisikia wito wa kuweza kuwa na mji. Nasikia baba yake alimsindikiza mpaka kule Nairobi na wakarudi. Waliporudi akaanza kujitegemea, na wakati huo alikuwa ameshamuoa mke wake, walikuwa naye na walianza huduma wakiwa naye. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu, na Mungu kweli, najua ya kwamba kweli Askofu Dao alikuwa na wito wa kumtumikia Mungu. Ni wachache wanaoacha kazi na kuanza utumishi kwa shida. Alipoanza kazi tuliishi naye hapo nyumbani kwangu. Kipindi hicho bado alikuwa hajapata hata nyumba ya kupanga, lakini pamoja na mke wake tuliishi nao kwa maisha magumu sana ya kiutumishi. Kwa wakati huo ilikuwa kama 93 huko. Tuliishi naye hapo nyumbani, baadaye akapata chumba akapanga, wakaenda na mke wake. Kipindi hicho alikuwa na wamemzaa nani Devi, wakiwa Devi alikuwa bado mdogo. Lakini sasa niona mchungaji Askofu Dao kweli aliamua kuacha shule na akaendelea kumtumikia Mungu, na mpaka leo yuko mahali hapa na Mungu anaendelea kumtumia. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu sana kwa huduma alionayo mpaka sasa hivi na mke wake wanaambatana kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na hata Mama Devi naye alikuwa na wito wa kumtumikia Mungu. Angelikuwa ni mwanamke mwingine angemwambia haiwezekani kuacha shule, tutaishi maisha magumu. Lakini walielewana kwamba acha tu tutamtumikia Mungu, tumsubirie Mungu atafanya nini. Na kweli waliendelea kumtumikia Mungu mpaka leo hii wanaendelea kumtumikia Mungu. Namshukuru Mungu kwa huduma aliyoifanya ya kuweza kumkumbuka Baba, pamoja na kutukumbuka kwamba wazazi wangu hawa nimetoka nao safari ndefu, nimetoka nao kwenye mambo magumu na mazuri, lakini aliamua akasema kwamba lazima baba nimpe usafiri. Ninakumbuka siku nilikuwa shambani, nilipokuja nyumbani nilimkuta mzee ameshikilia ufunguo. Nikamwambia ufunguo wa nini? Ufunguo wa gari. Gari imetoka wapi? Gari iko pale. Nikamwambia wewe mzee, unataka kudanganya, bado tuko tumeshazeeka hivi, alafu unaanza kunidanganya. Bwana Yesu apewe sifa. Na akanipeleka twende ukaione. Nikaenda, nilipozunguka pale nyuma nikakuta kweli kuna gari, na hiyo gari nikaanza kuishikashika na kuanza kumshukuru Mungu. Nilimshukuru Mungu nikasema asante kwa mtumishi wako na kwa kijana wetu ambaye ameona kwamba ni vizuri wazazi wangu hawa na wapate usafiri wa kuwasafirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimshukuru Mungu nikiwa nalia na machozi, nikasema asante Mungu kwa kumtumia huyo kijana, na kwa vile ni vijana wetu wachache wanaweza kufanya hiyo kazi wa kumtanguliza nani. Haleluya! Na leo kwa watoto wetu wa kiroho hata wa kimwili hakuna aliyefanya mambo kama hayo, na ametuheshimu sana, ametuheshimu sana. Hao ni wazazi wangu kweli wa kiroho ambao waliheshimika kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu mpaka na leo hii bado naifanya kazi ya Mungu, na Mungu anazidi kumtumia. Mimi nasema kwamba baraka za Mungu zifuatane pamoja naye. Mungu ambariki sana pamoja na mke wake, wabarikiwe sana, na baraka za Mungu ziwamwagikie kama mvua.